Katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa nyumba za makazi unaofanywa na kampuni ya Orange Tanzania Limited katika eneo la Kibada, wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam, akiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amesema mahitaji ya nyumba nchini bado ni makubwa, hivyo wawekezaji wa sekta ya ujenzi hawana budi kujenga nyumba za makazi kwa kuzingatia uwezo halisi wa Watanzania. Amesifu jitihada zinazofanywa na mwekezaji huyo Mtanzania na kusema kuwa mradi inayoanzishwa na Watanzania wenyewe ina mchango mkubwa wa ajira kwa asilimia kubwa.
Kwa wazalendo tukiamua kufanya makubwa kama haya au zaidi ya haya, tunaweza. Mradi huu ni mfano wa kuigwa na hatuna budi kushirikiana na mwenzetu huyu ili apate wepesi wa kufanya miradi mingi zaidi kuliko huu.
Aidha, makamu wa pili wa rais amesema kumekuweko na ongezeko kubwa la makazi kutokana na wananchi kuzitumia fursa zinazojitokeza, hivyo ni vyema kuepukana na ujenzi holela, na akahimiza ujenzi wa nyumba za ghorofa ili kutoa fursa ya ardhi nyingine kutumika kwa shughuli nyinginezo.
Tamko hili limenipa faraja kwa sababu Tanzania pamoja na kujigamba kwamba tuna ardhi kubwa, lakini tuitumie vizuri kwa kujenga nyumba za kwenda juu kidogo ili kusave sehemu ya ardhi yetu.
Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa amemwomba makamu wa rais na serikali kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika wilaya ya Kigamboni na kusema zaidi ya asilimia 80 ya eneo lake bado liko wazi.
Tukiruhusu wawekezaji wazawa, tunatoa fursa za ajira 100% kwa Watanzania. Tunaomba tuendelee kuencourage wawekezaji mbalimbali wa Kitanzania ambao wana fursa za kuwekeza waje kuwekeza.
Akisoma risala, ndugu Hemedi Mvungi amesema zaidi ya nyumba 1500 zinatarajiwa kujengwa katika eneo hilo lenye ekari zaidi ya 130, ambapo kupitia mradi huo unaohusisha nyumba za makazi, shule, hoteli, viwanja vya michezo, maduka, sehemu za maegesho ya magari na huduma nyinginezo za kijamii, watu 15,600 watapata kunufaika kupitia mradi huo.
Wakazi wa Hamidu City Park watapata fursa ya kuishi kwenye mazingira ya kisasa na yenye usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, dira ya kampuni ya Orange Tanzania Limited ni kuongoza katika ujenzi wa makazi bora ya kisasa yanayozingatia hali ya uchumi, mahitaji ya wakazi na mazingira bora yanayozingatia maadili ya Kitanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.